Karibu mabibi na mabwana, leo nina jambo moja ambalo ningependa kushare na wewe, lakini nikuombe kama bado haujaweza kusubscribe, bonyeza maandishi hayo mekundu yanayopita hapo chini kwenye skrini yako yaliyoandikwa subscribe, bonyeza, alafu bonyeza na hiyo kikengele cha juu kinachojitokeza ili uwe unapata update mbalimbali kulingana na topic mbalimbali ambazo nakuwa naziweka humu. Awali ya yote, nimekuwa na maswali mengi nikiulizwa toka kwenu, ni kuhusu wanawake wajawazito wanatakiwa kuwa na damu kiasi gani. Swali hili nimekuwa nikipigiwa simu na watu wengi, watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, lakini pia hata majirani wanaonizunguka hapa pia ninakofanya kazi pamoja na ninapoishi. Lakini tunapozungumza upungufu wa damu kwa mjamzito tunamaanisha nini? Tunachomaanisha ni kwamba hakuna ongezeko la damu au zile hemoglobin zinakuwa ziko chini. Lakini pia kunawezekana bone marrows zikashindwa kuzalisha damu kwa wingi mara baada tu ya kushika ujauzito. Lakini pia ujauzito huu ndiyo sababu kubwa ya wanawake wengi kutokuwa na damu kwenye kiasi kinachotakiwa. Hii ni kwa sababu ya matumizi ya damu, kwa maana kuna mama na mtoto wote wanahitaji damu. Na kadri mtoto anapozidi kukua, basi moyo wake na sehemu mbalimbali za mwili zinahitaji damu, na ndivyo mama naye hupata changamoto hiyo pia. Lakini leo tutaangalia kwamba dalili gani za mama mjamzito akionyesha, basi huyu inawezekana akawa pia na changamoto hii ya kuwa na upungufu wa damu. Dalili ya kwanza, ngozi yake inakuwa ni nyeupe, lipsi pamoja na kucha. Tunategemea mwenye damu mara nyingi ngozi inakuwa kwenye hali yake inayotakiwa, lakini pia lipsi pamoja na kucha kuwa kwenye hali yake nzuri. Lakini endapo tunakuta kucha hizo zimekaa vyeupe kupita kiasi au viganja vya mkono au lips, basi tunaweza kusema huyu mjamzito dalili inawezekana kana dalili hii ya upungufu wa damu. Lakini kuna wanawake wengine wao hujihisi hali ya kuchoka na pia hujiona dhaifu. Wakati mwingine wengi wanasema ni kutokana na ukuaji wa mtoto tumboni, lakini pia jaribu kuchunguza wingi wako wa damu mara kwa mara ili kujiridhisha. Dalili ya tatu, kizunguzungu mara kwa mara pamoja na kupata maumivu ya kichwa, hususan kwa wanawake walio wengi. Wengine hushindwa kupata hali ya oksijeni ya kutosha, kwa maana hushindwa kupumua, na hivyo hujiona muda wote kama mtu mwenye mateso, na anaweza akatamani kulala nje zaidi kuliko kukaa ndani au kulala ndani. Wanawake wengine hupata au mipigo yao ya moyo huenda haraka zaidi, na hivyo wapelekea wanawake hawa kuhisi kama hali ya kutaka kufa au la. Sasa dalili hii pia inapotokea kwako, basi ukiwa wewe ni mjamzito, kitu cha kwanza kinachotakiwa kucheza kwenye akili yako basi ni kupima pressure, lakini pia kupima wingi wa damu. Wengine wanapoteza ile hali ya kuconcentrate na jambo, kuwa na hali ya wasiwasi na kutokuwa na hali ya kutojiamini, kwa maana hawajiamini. Sasa hali kama hii inapotokea ukiwa nyumbani, ni vizuri wewe mjamzito ukajiongeza na kwenda kupima wingi wa damu ili kuweza kujua shida yako iko wapi. Lakini hapa ninaenda kujibu ile swali ambalo nimekuwa nikiulizwa na wengi. Kwa kawaida mwanamke mjamzito anatakiwa kuwa na damu kuanzia level au hemoglobin level 12 mpaka 16 gram per deciliter. 12 mpaka 16 gram per deciliter. Lakini endapo katokea ukapima ukawa uko chini ya 12, kwa maana uko chini ya 11 na 12, maana wake wewe tutasema una upungufu wa madini joto mwilini, na ndio maana zinatolewa zile dawa vyekundu hospitalini ili kurepress yale madini joto yanayochagiza kuzalisha damu pia mwilini. Lakini ikatokea tukasema wewe una upungufu wa damu mkubwa mwilini, basi damu yako itaanzia kwenye 10.5 na kushuka chini. Hatari zaidi ni yule atakayekuwa kwenye 9.5 kushuka chini zaidi.
Huyo ndo anakuwa kwenye hatari zaidi. Kwa hiyo tunategemea wakina baba pamoja na kina mama, kwa haya niliyoyasema, basi mtajichunga na kuchukua tahadhari mapema. Kama utakuwa na swali, uliza, comment, share ujumbe huu. Usisahau subscribe. Thank you. Ciao.